Bwana Yesu asifiwe. Thika hai. Hebu tusalimiane hivi. Your Excellency, the Deputy President of Kenya, Leader of Majority, na waheshimiwa wenzetu, the CS, Governor wetu wa Kiambu, and my sister Alice. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kusema ya kwamba huyu Muigai huyu tulijua na huyu miaka mingi sana. Twaine na Muigai makiria ma miaka ĩgũkinya hakuhĩ 20. Ngĩambĩrĩria ũmemerekia gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, twambanĩire na Muigai na andũ acio angĩ othe, na nĩngenete ũmũthĩ gũka kũmũnyitĩrĩra. Onongorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ wa Jubilee, ndarĩ mwena ũcio, tukiuga tũrũgame na mũnene witũ, no rĩu tondũ nĩ mwathurire thirikari, ndĩraugire kufa kupona, mimi siendi maandamano. Na ndĩracoka ndĩrauga wa kerĩ, mũnene witũ tũhete gĩtĩo mũno gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, mũnene ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, nĩwe waneneanire rũhiũ na akiuga William Samoei Ruto athiĩ na mbere na gwatha bũrũri wa Kenya. Koguo niĩ nĩ nguga tũmũhoere mũno, tũtikwenda gũcokia bũrũri witũ na thutha, tũtingĩenda bũrũri witũ ũthiĩ ta ũrĩa Sudan kũhana, tũrenda thayũ, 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 ũguo nĩguo tũkwenda. Na Jubilee twĩ haha, tũthiĩ mbunge tũtetere andũ aya maũndũ mao magĩre.
Asante.
And Your Excellency, hena kaũndũ kanini tũngĩenda gũkũhoya. Arimũ arĩa mandĩkirwo junior secondary school, arimũ acio matirĩhĩtwo nĩ TSC, tafadhali marorwo mũno. Ngai witũ amũrathime.
Asante.
I love you all. Asanteni sana.
Asante sana. Na sisi Wanathika tuambie Mheshimiwa Sabina, come baby. Come baby. Aya, sawa.
Asante sana. Nĩngũhe Muigai wa Njoroge kĩheo gĩakwa gĩa ciringi 50,000 nĩ ũndũ wa ndũgũ ya tene.
Asante sana. Mheshimiwa Kihungi kule ametoka kule Kangema, karibu sana.
Okay, thank you mũno Mheshimiwa His Excellency the Deputy President Muigai wa Njoroge na andũ a Thika mũrĩga inyuothe tũgeithanie ũguo. Thank you mũno ha marĩtwa njĩtagwo Peter Irũngũ Kĩhũngi, MP wa Kangema. Wakwa wa mbere nĩ gũcokeria Muigai wa Njoroge ngatho tondũ ona ithuĩ tũraingĩra ũteti-inĩ rĩa mbere no twamũthikagĩrĩria na tũkaigua kũrĩa rũrĩrĩ rũrorete. Na no nyende gũkwĩhoya Muigai wa Njoroge ũtũnyitĩre njamba ici nini anake aitũ ndĩrona ta rĩu ona Maina Njege haha. Andũ aya nĩ tũnyitane tũrorere mũthuri ũyũ. Rĩu rũrĩrĩ rwitũ nĩ tuonete njĩra, njamba ĩrĩa twĩ nayo nĩ Rigathi wa Gachagua. Tũnyite raini ĩyo tũrũgame nayo nĩgetha tũgitĩre rũrĩrĩ rwitũ. Ngai wa muoyo amũrathime amwĩke wega. Muigai nĩ tũgũkũnyitĩrĩra ona ndĩ na kĩbaũ ĩgũkũnyitĩrĩra handũ. Ngai amũrathime, thengiũ mũno.
Asante, asante sana. Tuko na mjumbe kutoka Kipkelion East. Mheshimiwa, karibu. Karibu sana mheshimiwa.
Basi andũ a Thika mũriega, mũriega rĩngĩ. Basi mheshimiwa.
Nimeona aibu sana kuona rais mstaafu anasukumwa na wananchi na anasema usiniguze. That is never expected of a retired president. Alafu anang'ang'ania ati chama. You are the president of the people of Kenya regardless of your party. And you have retired, you must go and stay in peace. So, President Uhuru Kenyatta, this is free advice. It's legal, I'll not send you any fee note. The law says you retire after 6 months, no politics. Please abide by the law. Na wewe mwenyewe ukiwa rais ulisema if Raila and Kalonzo don't leave politics, no pension. Alisema hakusema?
Tumewaambia wenzetu wa Azimio, we are ready and willing to engage with you in the bipartisan process. We have bent over backwards to accommodate even the most ridiculous of your demands. But we are not ready for two processes, one of the bipartisan process and one of violent protests. Your Excellency, I want to confirm to you that in the National Assembly and in Parliament, we are ready to continue engaging in the bipartisan process. But we shall only engage with our friends in the bipartisan process Only if and only if they're engaging in the bipartisan process without being on the streets. If they choose to go to the streets, Your Excellency, we want to ask you, take charge as a commander-in-chief and ensure you protect the lives and property of Kenyans. Lakini wakitaka tuongee ya amani kwa bunge, tuko tayari.
Mheshimiwa Rais, najua wewe ni mtu wa roho mzuri, na ndio maana saa zingine hata unasema watu wazungumze. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nakusihi kwa niaba ya hawa Wakenya wote, being the head of our state and government and the commander-in-chief of the Kenya Defence Forces, do not allow, Mr. President, anarchy to roam aimlessly in our streets. Mr. President, mimi nakuuliza kama Mkenya, kwa hiyo roho yako mzuri, wewe protect wale Wakenya wengi ambao wanaiga amani. Hawa watu ya maneno ya maandamano, Mr. President, show them your true colors on Tuesday, Mr. President, because we do not want maandamano ya kuharibu biashara zetu.
Sheria inasema ukiwa wewe ni rais na ukistaafu, unapewa muda ya miezi 6 kufunga virago za siasa, uachane na mambo ya vyama, uachane na mambo ya siasa, ukae ukule pension yako polepole. Na ukiangalia Mzee Moi, who was the most revered president of Kenya, watu walikuwa wakisikia jina Moi wanatetemeka. Alipostaafu hatukuona Mzee Moi akiaddress hata a nursery school group. Alienda akaketi polepole, hata wale walikuwa na hasira na yeye wakasahau. Mzee akaishi, we buried him as a hero. Mzee Kibaki amestaafu, hakuna hata siku moja tumemwona akiongelesha watu 10 mambo ya siasa. Akaenda polepole. Ukiangalia nchi jirani Tanzania, Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, sasa Jakaya Kikwete, wote wamestaafu, hakuna mtu anawasikia. Lakini hapa kuna mdudu inasumbua rais wetu mstaafu, na anahitaji maombi. Aambiwe ile heshima alibeba si yake, ni ya Wakenya, and he must protect it for the people of Kenya.
Na tunalipwa mshahara. Your Excellency, unajua pale bunge umekuwa hapo, hakuna shamba. Hata ukitupea fertilizer pale bunge tutauza, sababu hakuna shamba ya kulima. Ile kitu tunalipiwa ni kutumia mdomo na akili. Na wale watu wamechaguliwa, naona kama wako na mdomo na wako na akili. I am inviting them to use their brains to engage with us, to talk and resolve those issues that are of concern to the Kenyan people. But any attempts to demand that we shall talk and they shall also engage in a parallel process of violent protests, that we are not ready to engage in.